Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. If you are new here, right place to be. My name is I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case of one of our maids, our fellow maids. She has been working in Saudi Arabia, but unfortunately akawa na kesi. Aliingia September of 2019 and now we are in 2023. A contract takes only 2 years, mtu anamaliza ndiye anarudi nyumbani, but yeye imemkalia ngumu kutoka, hata sasa amefungiwa, hawezi kutoka Saudi Arabia kabisa. Anaitwa Sharon Ayuma. Sharon Ayuma amepitia mengi, kama kuna watu wameteseka, Sharon Ayuma is one of them. Wale watu wenye wameteseka sana, yaani watu, mtu unateseka tu in a foreign land, hata hujui uanzie wapi. So nimekuja hapa, we want to do our rescuing mission. Tunataka tuone kama tunaweza mrescue. This lady has been through a lot. So if you are watching, let me know where you are watching me from first, and then we continue. I have a boss's number na namba ya Kenyan agency, Jubilant. I want us to try. Maybe amejaribu kutafuta msaada huu msichana. Nimeona watu kwa comment section kwa ile clip nilipost wanasema walikuwa ndani ya deportation. Nao watu tayari wamesharudi nyumbani, wako home. And what about yeye? Kwani amefungiwa hapo kabisa? Sasa ataenda wapi? So I'm here because of Sharon Ayuma. Tuone kama tunaweza kumsaidia. Lina Timaka anasema good job. Elizabeth Mtu anasema great job, ma'am. Is watching from Hill City. Mary Njeri, keep up the good work. Sheila, keep up the good work. Rose Rosa, keep up the good work. Milka Masoti, tuned from the big city of Dammam. How is Dammam, Milka? Ah, Riyadh, Riyadh. Riyadh ndio big city ya Saudi Arabia. Oh my God. Yaani vitu zingine wewe naonanga wale watu wenye wanasemanga wanateseka. Hii show get out of the country kabisa. I'm trying to share her number. Kama wewe unajua Kiarabu, reach this madam. Muulize what else anataka kwa huyu msichana, because hawezi fungia huyu msichana azeekee hapa Saudi Arabia na hana kazi. Hana kazi, amemfungia. Yani anamfunga jela mpaka mara mbili. Nataka watu wajue vitu zenye watu hupitianga, by the way. Watu hupitia maneno magumu mpaka hata unashindwa kuelezea. Saa zingine unasema, guy, is this happening? Ina happen. Huu ni mtu ako live tunaongelelea, hana namna ya kurudi nyumbani, amefungwa jela mara mbili, amefanya kazi 1 year 8 months without pay, still bado amefungiwa, haezi rudi kwa country yake aende kuona watu wake. Nimeweka namba ya boss wake. I want to confirm kama iko correct. I want people to share this number. You call this madam, unaweza kumtumia message hata WhatsApp, mwambie release hiyo msichana. Amkubali atoke, pia yeye ako na familia yake, aende kuona watu wake nyumbani. It's so hard. Kwanza mi naambianga watu, apart from sharing this story of Sharon, nataka pia kupeana tuelimishane kidogo kuhusu hao watoto wa mabosses, kwa sababu naona hii kitu inaleta shida sana. Ofisi yake ya Kenya ndio inaweka namba yake, ziko mbili. Ziko mbili, sijui sasa kama moja iko wanaitumia bado Saudi Arabia na ya Kenya, but you can try the two numbers. Tuone kama tunaweza saidia Sharon Ayuma. Sharon Ayuma kesi yake imekuwa kwa mtandao for a very long time kabisa, imekuwa aired mpaka yeye ame give up. Hana matumaini yote kama anaweza kusaidiwa, but we are trying our best as the Lucky Mum family. Maybe we might be lucky enough tuweze kusaidia huyu mwanadada. I'm trying to share the number of Jubilant office iko Nairobi so that tuone kama huyu mwanadada ataweza kusaidika. So alinipatia namba mbili. I've been talking to her, na pia kama unaweza taka kumsaidia unaweza niambia if you have any means tunaweza msaidia. I'm here, tunaweza kusaidiana tuone kama tumemsaidia amerudi nyumbani.
I'm trying to share this number ndio ikuwe rahisi. Okay. In this number, my network is poor. Sharon from, I'm not able to watch. I know of Sharon Ayuma and she's here in Saudi from my village. It's not reflecting. It's not reflecting anything. Ni network I reflect ama ni story ya Sharon I reflect kwako? Let us know ni kitu gani I reflect kwako. Is it network ama ni Sharon Ayuma I reflect kwako? Huyo wa village yenu ako wapi? Mwenye tunaongelelea ni mwenye amekaa huko for 4 years, ameblockiwa, she can't get out of Saudi Arabia. Ndio tunaongelelea. Na kama unataka kumjua kama ni wanini yenu, you can come to my inbox nikutumie picha yake, you confirm. Ama umemuona, I think kwa hiyo clip niliweka ni huyo Sharon mwenye nimeweka kwa hiyo clip. Kama ni yeye basi ni wa village yenu. So niko hapa hivi, I just want to ask the Lucky Mum family. I'm just requesting kama kawaida. If you are in Kenya, unaweza ulizia kuhusu hii agent ya Kenya inaitwa Jubilant kwa hizi namba zenye amenipatia. Kama uko Saudi Arabia ama unaweza pia hata uko Kenya utafute huyo madam ndiye amemblock. So nilikuwa nauliza Sharon, kwa nini amekublock? Mbona amekublock? Na nataka niambie maids wote wenye mnafanya kazi Saudi Arabia. Sharon aliniambia aliandikiwa kesi inaitwa child harassment. I've been telling people here about mambo ya watoto wa mabosses, ya watoto wa mabosses wa Gulf. By the way, watoto wao ni kama gold. Kuna vile wamelea hao watoto wao nje ingine, according to their culture, wao watoto ni gold. Mtoto anaweza lia aseme umempiga, ama anaweza kuja kwa rumu yako na alia aseme umempiga, utaitiwa askari. That one you have to agree with me. Mtoto atakutemea mate hata kwa mdomo. Ukijaribu kumfanyia kitu chochote utafungwa jela. That is why naambianga watu kama uko short tempered usianze safari yako kwenda Middle East. Na kama uko short tempered unachunga watoto, my friend, inakuanga very risky. Na hao watoto wanaweza kukaa hawakupendi. Juzi tumeona msichana wetu anapigwa kichwa, anapigwa kila mahali na mtoto wa boss. Mpaka watu walikuwa wanauliza, mimi ningekuwa huyu ningegonga. Ule msichana hakugonga huyo mtoto kwa sababu anajua sheria. Lakini ni nini ilifanyika? Wakati yule msichana ile video yake imeenda viral, na ndio naambia watu, ukiona uko na case Gulf na video yako imeenda viral, umekuwa rescued kwenda kwa ofisi, anza safari ya kwenda nyumbani. Anza safari ya kwenda nyumbani. Usifurahishe agent, usifurahishe boss, usifurahishe ofisi yoyote. Wewe ndio utaumia. Yule msichana vile ile clip yake ilienda viral na akasema alikuwa anataka aendelee na kazi, alichenjiwa nyumba na bosi alimfuata kwa hiyo nyumba yenye alichenjiwa. Saizi ako kwa jela, hatujui ako wapi. We have never heard from her. So pia hao watoto watakukosea, watakufanyia kila kitu ile kibaya unaweza ona, lakini kitu naweza kukuambia, keep distance na hao watoto, hakikisha hauko karibu na wao, hauko karibu na wao. Fanya kazi yenye ilikupeleka pale Gulf. Guys, hii mambo ya watoto ma bosses ni kitu ingine mbaya sana. So Sharon hawezi toka Saudi Arabia mpaka huyu boss amekubali. Yeye ndiye amemblock. So yeye anaweza kutembea tu, hata akishikwa na askari apelekwe jela, hakuna kitu hawezi deportiwa kuja Kenya. Nini yake amewekewa red alert. The moment anaguza anaweka fingerprints zake kwa kompyuta, inaleta red alert. Sijui sasa huyu mama anataka nini na huyu msichana. If you are watching here, I want you to call the numbers I've given. You can also share this video. Maybe anaweza fikia Destiny Helper. She has cried enough. Hey guys, I'm not feeling well. But nilisema acha nijaribie Sharon kama anaweza kusaidika.
So naweza kosa kukaa hapa live sana nikiongea zaidi. Machusi Mulama anasema you always have good advice to our ladies but sometimes they also mess up yet they know how Waarabu sio wazuri. I agree with you. I agree with you. Mi nakwambia mtoto ukitaka kudina mtoto wa boss, macho kali tu yenyewe itakumali. Macho unatolea mtoto jicho anajiendea. Usiinue mkono yako juu. Tumefanyiwa vituko, watoto wametufanyia vituko, watoto wa Waarabu wametufanyia vituko, lakini inabidi sasa unajihumble kwa sababu maisha hapo ndio imekufikisha. Nimetaka kushare hii story ya Sharon so that tunaweza learn. Inaweza kuwa hata hakufanyia huyo mtoto kitu chochote, lakini maybe huyu mama mwenyewe mwenye nyumba alikuwa amesota na hata hakuwa na pesa ya kumlipa, so akatafuta tu kakizingizio yenye inaweza fanya huyu msichana mfanyie kazi for free. For free 1 year 8 months. That is a 2 month nini 12 plus 8, that is 20 months amefanya kazi bila malipo. Inaweza kuwa huyu mama alikuwa amesota, hakuwa na means yoyote, akaona the only thing ni kumzingizia kitu aendelee kunifanyia kazi, na sasa ni kama hajaridhika. Si ajabu tena vile anamwekeanga hiyo red alert tena amrudishe kwa nyumba yake na akose kumlipa. But so far she has stayed for almost 4 years. Na sasa yeye hayuko sure kama atawahi rudi Kenya, lakini anahangaika sana kwa streets of Saudi Arabia. Oh my God. Magi Murida anasema what's happening? Nimefika saa hii. Karibu sana Magi. Tunaongea story ya mwanadada anaitwa Sharon Ayuma. Alienda Saudi Arabia 2019 akamaliza contract yake, lakini bosi wake akasema ati ameharass mtoto wake, akamfunga jela. Kumfunga jela, akamaliza kifungu, akamrudisha kwa nyumba yake, akafanya kazi 1 year 8 months without pay. So after that vile alimaliza hiyo sasa hiyo after 1 year 8 months without pay, tena akamrudisha kwa jela. Ndio sasa after kutoka jela akapelekwa deportation. Sasa deportation, watu wakienda deportation kuna vile unatolewa fingerprints waone kama uko na kesi na boss wako. So Sharon kwenda kuweka fingerprints akapatikana ako na kesi na boss wake, amemblock. She can't leave Saudi Arabia, hawezi toka Saudi Arabia hata kwa dawa. So amekuwa akihangaika, story yake imekuwa aired. I'm not the first one to air this story. Hii story imekuanga kwa Tuko, hii story imekuwa kwa Vo, hii story ni ya kitambo. Mimi hata nilikuwa nadhani ali nini? Alisaidika. So hata nilishangaa tena akiniambia ati hajasaidika bado ako Saudi Arabia, ame lose hope. Sasa nikasema yenyewe let me try, maybe hatuwezi jua, maybe tunaweza kuwa lucky tumsaidie. Maybe huyo boss wake, maybe namba yake by then haikuwa inapeanwa. So I'm just trying to use the same method yenye huwa tunatumia kama tunaweza tumsumbue huyu boss, tumsumbue. Unajua akiona watu wanampigia wengi atashangaa kwani kunaendaje. Akiona watu wanampigia from different countries atashangaa what is going on. Maybe kuna mmoja atamguza aseme, ah, let me release this lady. Unaweza kumsomea tu unamwambia how comes mtu anakufanyia kazi 1 year 8 months without pay, you end up taking this person to jail 2 times and then you go to an extent of blocking her from going to her country. Sasa anataka nini na huyo msichana kweli? Na mimi naambianga watu pia tuwe tunaomba. Kama unafanya kazi Gulf, huwa unaomba sana. Uzidi kuomba sana kwa sababu vitu haziendi vizuri. So ndio najaribu kushare, nimeshare namba ya boss wake huyu anaitwa Lima Adel. Hiyo namba yake naona huyo mwanamke ukimuaddress muite Halima. Jaribu kumuuliza what's going on. Why is she blocking that innocent lady, the poor girl? She has suffered in her hands and now she's still suffering in her country. She can't allow her to go home. Why? Huyo mtoto mwenye aliharasiwa, sasa alimharasi aje nani mtoto msichana?
Hao watoto wa bosi wakikuchukia, my friend, unaweza jipata pabaya. Na ndio naambianga watu mambo ya mkono kwa mtoto wa Mwarabu, hata kama uko short tempered, wewe ni wa kujamu haraka, wachana na mambo ya watoto wa boss. Usijifanye ati watakuwa marafiki zako. Ile siku mtakosana na wao watakuwekea kitu yenye itakufanya uishi kwa jela na hakuna mtu ataijua umewekwa kwa jela. Me, I don't know Sharon, simjui, but her case is really touching. I'm imagining nimeenda kufanya kazi Gulf, naenda kutafutia champions wangu, then nikifika pale ndio huyo sasa mimi nimefungwa jela. They need to eat. I don't send money home. Nafanya kazi ya slavery for 1 year 8 months without pay. Naenda kwa jela, nafungwa jela, nakaa jela mpaka namaliza kifungu. Saa zile nasema yenyewe this is the second time kupelekwa jela, maybe nikirudishwa nitaenda nyumbani. Ukifika pale ukiweka fingerprints unakuwa disappointed. Guys, I'm just requesting you call that lady, let's know her stand. Tuone kama ofisi ya Kenya Chufelent, hiyo office ya agency, tafadhali, what have you done concerning this case? I'm not going to give up. I'm going to do the update of this case mpaka the last minute. You just allow me to take a rest, guys. I'm not feeling well kabisa. But na nilisema sitachoka. Najua leo ni weekend, but tutajaribu kwa sababu si ofisi tunatafuta, ofisi ya Kenya zinafanya leo Friday. Huyo mwanamke atafungua simu yake pale Saudi Arabia, ndio aanze kuona guy huyu Sharon alikuja akapata watu wao wanamtafuta. So that is what I'm requesting for now. Tafadhali, you can watch the clip of Sharon, juu nimeweka link hapo uone huyu Sharon I'm talking about. Maybe you'll miss hiyo clip kwa timeline. Tuone kama tunaweza kusaidiana tafadhali. I'm just requesting. Aha, pumzika dada. Guys, let me take a rest. I'll just get back. Nikisikia nguvu nitakuja, nisiposikia nguvu tutaonana kesho.